Pendeza na nini au kwa hiyo mwalimu, kwa heshima kubwa, karibu.
Bismillah khairil asma. Bismillah rabbil ardi wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. وقال صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Ndugu zangu wote tuliohudhuria katika hadhara hii ya dua, lakini tukiongozwa na fahari yetu shekhe wetu, shekhe wa mkoa, lakini ndio mwenyeji wa hadhara hii, lakini na walimu wetu waliokaa hapa mbele, Mwalimu Hamisi Juma ndiye yuko hapa, mwalimu wangu Mwalimu Risho, mheshimiwa wetu mbunge, lakini na wote ambao shekhe alikuwa akiwatambulisha hapa. Mimi sina utaalamu wa kuweza kutaja kila mmoja, lakini wote tuliohudhuria hapa, wazee wangu, wazazi wangu, waumini wote kwa ujumla na wanafunzi wenzangu, nimesimamishwa hapa. Sijajua shekhe amezingatia kigezo gani, kwa sababu mimi nikiwekwa kwenye makamu kama haya nakuwa ni mwanafunzi mdogo, lakini kwa sababu ni mtu mwenye hekima na wanajua nini kigezo ametumia. Lakini bahati nzuri sana nimesimama, nimetangulizwa. Inawezekana ni kugharibu. Ndio mbuge kugharibu maana yake ni kusoma, kusema mbele ya mwalimu na kusikiliza ili ukikosea na kurekebisha. Yuko shehe wangu hapa, shehe wa wilaya ya vijijini, au ni walimu waliotusomesha siri. Lakini nikitangulia kama hivi, alafu baadaye anakuja kumalizia mwalimu mwisho, maana yake atasawazisha yale ambayo tutakuwa tumekosea. Walimu wetu hawa wametufanyia wema mkubwa na wametufanya, mheshimiwa mbunge, tukawa watu. Unajua wanasema antakuna insana amrun wa antakuna rajulan amrun akhar. Yaani kuwa binadamu ni jambo moja. Yaani unajua ukizaliwa tu ni mwanadamu, sio uko mwanadamu. Lakini kuwa mtu, yani ukawa mtu ni jambo jingine. Maana yake kuwa mtu, maana yake unafanya vile vitu ambavyo sasa hata jamii inapokea vizuri, unaona kwamba unafanya vitu viko kwenye kiwango, vitu bora. Hapo ni mtu. Sasa kuna mtu anaweza kuwa ni mwanadamu lakini asiwe mtu. Kwani mimi na rijali, kuna rijali. Kwani wale wengine sio nani? Maana yake kuna sijui inakuwaje. Kwa hiyo unaweza kuwa mwanadamu lakini usiwe mtu. Kwa mpaka kufikia kiwango hiki mara unajua hata siku moja leo vile siku mwalimu ni kweli kwamba mimi hao walimu wetu hata wakati kwa chuoni siku moja tulikuwa tunasomesha darasa, siku ilikuwa tumefika darasa la ngapi? Kule na mtu. Mwalimu anatusomesha anatuambia, unajua hii qala kuna qala amelala. Sasa sisi unajua tunajifanya wanafunzi watukutu, tunaambia mwalimu hamna. Qala amelala ya wapi? Qala zimesema. Qala Rasulullah, sema mtu qala Allah amesema Yesu Mungu. Qala amelala ya wapi? Walimu wanaambia nyinyi bado hamjawa watu. Unaelewa? Nyinyi bado ni binadamu. Wewe tuelekeze. Qala amesema iko ndo qala amesema mudhari wake ni yakulu, yani qala amesema, yakulu anasema, masdari yake ni qaulan, kusema. Unaelewa vizuri? Swali mtu. Akwambia tumekuelewa. Asema hii qala amelala, qala amelala, mudhari wake ni yaqilu. Ile faala yafu. Unaelewa vizuri? Qala amelala, yaqilu analala, alafu masdari yake ni qailula. Ndio wale utasema ngoja nipate kailula kidogo. Maana yake si mheshimiwa Ngasi ndo nalala. Kwa hiyo kumbe kuna qala amelala, sio kila qala amesema. Sasa mpaka unafikia hapo, maana yake Kuna watu wamekushika mkono wakakutengeneza tengeneza, alafu ukafikia hapo. Na mimi ni miongoni mwa waumini ambao wanajali sana michango na juhudi ambazo wazazi wetu wametufanyia, hasa hasa walimu wetu. Na msemaji mmoja aliwahi kufikia akasema, kada almuallimu an yakuna rasula, inafikia mwalimu anataka kukurubia daraja la mtume. Kwa popote utakapokuwepo mwalimu muangalie kwa jicho jingine, ni mtu wa thamani ya juu mno. Usifikie hatua labda kumdharau mwalimu. Ndio amekufanya ukawa mtu. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya dua ya Sheikh wetu Nasr Issa. Nimetanguliza haya hapa, mwisho nitakuja kumalizia huku kuweka vizuri. Mungu asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Waqadha maana yake amara, ameamrisha. Waqadha rabbuka maana yake wa amara rabbuka, ameamrisha Mola wako wewe mtume, alla ta'budu, kutoabudu nyinyi, sio kutoabudiwa. Wala tafsiri nyingine, unaelewa? Ni antum, yani nyinyi, alla taabudu, kutoabudu nyinyi, illa iya, ila kumwabudu yeye peke yake. Lakini wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendea wema. Aya inasema kila mmoja anaweza kaisema hii aya, lakini mimi nataka nizungumzie tu kitu kimoja. Nasema kitu kimoja ya kwamba wanasema angalia, Mungu anazungumzia ibada yake. Kwanza Mungu ana, alafu kuna mtaalamu hivi wanasema kila mtu ana kitu chake anaabudu. Kuna mwingine anaabudu mti. Yaani Mungu hana tatizo la kuabudu kwa sababu kila mtu anaabudu. Kama hamwabudu Mungu wa kweli, ana kitu chake anachokiabudu. Ndio maana Mungu asema ameamrisha kuto nyinyi kutoabudu isipokuwa yeye. Anajua mnaabudu kila mtu. Nilikuwa niko shughuli Tanga, siku moja tuko baharini tuna tembelea baharini. Kuna magari yamepangana mengi. Na magari yanakuwaje kuna wengi. Akasema hawa bwana walikuwa wameleta Mungu wao hapa baharini. Yaani yule ambaye wamemwabudu amezeka. Maana si wamekichoka tu. Kimeabudiwa muda mrefu kimechakaa. Sasa wanakuja kukizamisha baharini alafu wanatengeneza Mungu mwingine. Sasa nikafikiria, watu kweli wana mapesa na magari. Yaani Mungu amewanyima tu fikra ya kwamba Allah yupo, wanaabudu kitu walichokitengeneza wenyewe. No. Sasa kwamba wakati bado nilikuwa kwenye ujahili kule, wale aliwahi kumtafuta Mungu wa watende wameandaa ametengenezwa. Baadaye wakati amekaa kule mbugani anawasubiri wenzake, amepata njaa na Mungu yule watende yule sasa sijui amenona. Sasa kwamba njaa akaanza kumnyofoa moja kiungo kimoja moja. Mara akatafuta vidole, mara mkono kesho. Angalia Mungu anajua. Yaani amekuandaa wewe alafu unamla. Hawezi hata kujitetea. Sasa ndio kwanza unashangaa. Hii kwa nini? Gani? Sasa Mungu hana, nini nataka kueleza? Mungu hana tatizo la kuabudu, ila anachotaka Mungu aabudiwe yeye. Sasa wanasema angalia, Mungu alipozungumzia ibada yake akaikutanisha na kuwafanyia wema wazazi wawili. Yaani kumwabudu Mungu alafu wazazi wawili wafanyiwe wema, kinaonyesha kwamba wazazi wawili wana thamani ya kiwango kikubwa. Leo vijana wangapi ambao mzazi anamuona ni wa kawaida na yeye anaweza akawa anakula maisha mazuri, lakini mzazi wake sasa anateseka, anatembea na koti limechakaa wala hafanani. Kuna mtu mmoja mwisho niseme na kuna wanasema unajua wazazi wetu wanapambana kutuangalia kwa kiwango chote, wanakusomesha, anakubali alale hata njaa, lakini wewe upate. Mzazi ameuza kila kitu, mmoja mpaka amebaki na koti lake, mkono mmoja umekatika, maana yake limechanika na hata kununua jingine uwezekano hauko. Ameshona, amerudia rudia mpaka imeshindikana, na mkono mmoja umetoka, na anatembea mkono mmoja hauko, mkono mwingine upo, lakini kwa ajili yako wewe. Alafu ukikua utakuja kumtambua. Wazazi wetu wengi wametusimamia. Mmoja amepata yuko bosi, yuko mjini.
Mama yake yuko kijijini, mzazi wake yuko kijijini. Akamwambia naomba, maana yake anapata kila mkuta mama yake yuko chongo, yaani jicho moja. Akamwambia mama, kwa hivi ulipo. Yeye akamwambia usije mjini, Dar es Salaam usije. Kwa hiyo ukitaka katika jambo mimi nakutumia usije. Kwa hiyo imeenda akaenda, lakini ikafikia akachelewa, na wakati wa siku za nyuma hapa simu hazikuwa za moja kwa moja kama sasa hivi. Mzazi anaumwa, amesubiri, amechoka, akaona ngoja aende Dar es Salaam aulizie ulizie tu apate wapi mtoto wake yupo, apate msaada. Ameenda ameulizia ulizia, amefika mahali anwani mpaka akafika. Mtoto wake yuko kazini, hayupo. Anaodisha ile wanafungua namna ile kufanya kazi, anatoka mke wake kuja kumwangalia mama kidogo, jicho moja halipo na nini. Wakarudi ndio wakasema dudu limekuja. Anapigiwa, mimi ni mtoto wa huyu bwana wa mwenye nyumba hii. Mke anapiga sawa, mimi ndio una mama yako wewe yuko hivi? Jamaa akasema sina mama wa hivyo. Sinaye mama duniani wa hivyo. Asa bwana alipokuja anaambiwa njoo, anakuja kuja kumfukuza mama yake, anamwaza mama, mama si kwa nini usije?
Sallu ala nabi.
Anamtoa mama yake, mama yake akatafuta usafiri wa kusaidiwa wa taksi siku za nyuma hapo, amepanda, anaumwa kwa hali ngumu, na mama anaona hapa atakufa, akamwambia dereva taksi, ukiniacha na kupata taarifa na kupa ujumbe urudi nyumbani kwa mwanangu umpelekee ka ujumbe ka barua haka. Ameandika mama, alafu bwana anarudi kwenda kutoa ujumbe kule, na mama hali yake imekuwa mbaya, akawa amefariki. Lakini yule bwana anapewa ujumbe, anausoma, mama yake anamwambia nakushukuru mwanangu, kama leo nimekuwa mbaya, nimekuwa kama dudu, nataka nikueleze ya kwamba wakati mdogo nilikuwa ni mtukutu wa kutisha, wewe uliwahi kupigwa jicho likatoka, ndio mdogo. Lakini mimi nikaona mwanangu atatembeaje hali ya kuwa yuko chomba, hatapendeza mbele za watu. Nikaulizia, si kuna uwezekano wa kutoa jicho langu pabandiko kwa mwanangu? Nikaambiwa madaktari wakasema sawa, uwezekano huko. Jicho langu likatolewa, ukawekewa wewe upendeze, mimi nikawa na hali hii ambayo leo haunitaki, tunakutana akhera. Wabili walidaini. Sio shawa, kwa mimi niishie tu hapa, niambie nichukue dakika chache sana. Mada yangu itaendelea siku nyingine. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad.